Vipi sasa?
Namalizia kula bosi.
Unamalizia kula nini sasa? Hayo ndio maisha gani?
Dakika 2.
Wewe mwanangu utaendelea kuwa maskini maisha yako yote. Mimi nakwambia ukweli, haki ya Mungu hivi. Wewe unamwachia mwenzako anafanya kazi, rafiki yangu wewe unafanya.
Sasa namaliziaje?
Ah, sikia nikwambie wewe.
Naam.
Yaani wewe mama ntilie wote hao unaacha kuagiza msosi mama ntilie, unamwambia mdemu wako akupikia nyumbani akuletee. Wewe una akili kweli? Haya mwenzako haya ale nini sasa? Eh?
Samehe bosi.
Ana mwenzako naye alete demu basi naye ale analetewa msosi hapa nyumbani. Ah, utoke nyumbani wewe unaletewa hapa msosi.
Nisamehe bosi.
Hakuna maisha hayo mdogo wangu. Na wewe ndio unaendelea kuwa maskini kwa sababu wewe unaendekeza mapenzi, na ndio maana umemwambia demu wako akuletee chakula kwa kigali mbwata utakufa mtoto wake. Wewe masikini. Masikini.
Wewe
Nini?
Basi basi basi.
mume wangu mimi sio mbwa, nisikie.
Bosi wewe huyo bosi. Tulia tulia huyo.
Wewe dada.
Mshenzi wewe.
Huyo bosi, huyo bosi tu.
Kisa hizo pesa zako unatoa sisi tunaziki sana.
Acha basi.
Mbwa wewe. Yes.
Nishasema hapa.
Acha, acha.
Mtoke hapa.
Shika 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 bosi. Fanya nini bosi na wewe?
Mimi sipendi ujue.